Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Harmonize tena kachoka kukaa single.
Ya akachoka.
Mambo yanaenda kasi haya.
Kafikia point amesema hapana.
Eh?
Hapana kabisa, nimechoka. Amevumilia lakini kachoka. Kavumilia kachoka.
Anataka mke.
Anataka aoe. Ni jambo zuri kiukweli kwa sababu una kila kitu.
Yeah, course.
Unajua hata wazee wa zamani ukishafikia umri alafu unaambia kwamba wewe si mwaka umelima kabisa na umepata magunia 6 ya mahindi. Kwa nini usioe? Kwa sababu wanaamini kwamba ukishapata chakula unaruhusiwa sasa kuoa, umri umeshafika. Unaruhusiwa kuoa. Zamani enzi hizo wazee wanakuambia kata eneo kule hivi, weka kakate miti, weka nini, tengeneza nyumba yako, ishi. Zamani enzi hizo sio si maisha wale ambao wamekulia mjini hawajui hata kama kuna nyumba za miti. Hawajui.
Wanataka magorofa.
Nataka tu si lazima nijenge mjengo moja tayari, yani swimming ndani kwa ndani nini hapo juu na kwa hakuna hizo. Sisi tumetokea ndani ndani. Unakuta nyumba za miti nini za makuti kama zote. Kwa hiyo Harmonize kachoka kuwa single.
Anataka kuoa.
Lakini Harmonize ni mtu ambaye ni kigeugeu sana katika watu ambao huwa siwaamini, ni Harmonize. Harmonize mimi ni mtu ambaye namfuatilia sana by the way. Mara ya kwanza sema kwamba hivi nataka nianze kuishi maisha yangu ya single na mwanangu peke yangu, na taishi forever, yeye na binti yake manake Zuu. Yani aanze kuishi maisha ya usingo yeye na binti yake, nataki mtu yoyote. Juzi kati baada ya kuimba ule wimbo kwenye Sick, kana msifia Sara vitu kama vile, anaomba msamaha na watu wakasema kwamba yeye anataka kujirudisha tena, kama mposti na kumuishi Kajala happy birthday, watu wakasema kwamba hey, jamani ona sasa tena amerudi huku. Kuna watu mpaka fika point wakaanza kulalamika kwamba Harmonize unashindwa kutumia akili. Yaani wewe mwanamke umeshaachana naye bado unampost post wa nini? Umeona?
Hata aje kukujibu.
Afu hata ajibu. Harmonize akaja kusema kwamba mimi sitaji kuwa na mwanamke yeyote au ex wangu au mpya, mimi nimeshakubali maisha yangu ya usingo na sitaki kuwa na mwanamke yeyote forever. Sasa forever tena leo anageuza tena mada, anabadilika. Sasa hii jamani, Harmonize, watu mashabiki zako unawachanganya.
Harmonize bwana, kupitia akaunti yake ya Instagram kwenye story ameweza kuandika huu ujumbe kwamba I know my life is so beautiful.
Kwamba maisha yake ni mazuri.
Kwamba I know my life is so beautiful, my house is so expensive.
Sana. Kwa manake ana utaarifu.
Hajapanga huyu.
Unajua kuandika hivyo kwa Kiingereza manake iende global, duniani kule. Hata wazungu wasome, okay, kijana namfuatiliaga sana. Anasema kwamba anataka nyumba, ana maisha mazuri, ana nyumba kali, lakini anachokosa ni kitu kimoja tu.
Anasema but I'm missing a woman. Anasema I'm going to love all my life. Nimechoka being single.
Kwamba anahitaji mwanamke ambaye atampenda maisha yake yote.
Yote.
Mwanamke ambaye atakuwa naye leo, kesho mpaka hata milele. Kwa maana yake ni mke wake, sasa sio mpenzi, mke.
Anasema sikuumbwa kuchezea wasichana mimi hata siku moja. And my next love story lazima itafika kwenye ndoa na watoto.
Kwa
Narudia, sikuumbwa kuchezea wasichana mimi.
sawa sawa.
And my next love story lazima itafika kwenye ndoa na watoto.
Harmonize bana, na mambo
My next love story lazima itafika kwenye ndoa
na watoto. Kwa maana yake endapo tu Harmonize nitamuona ana mwanamke akamtambulisha, na uzuri wa Harmonize ni kwamba anapokuwa kwenye mahusiano huwa anakuwa full, huwa jibanibani.
ni ndoa na watoto.
Kwanza kumficha ficha ni kama vile madawa kulevya, hapana. Mshikaji akishampata mpenzi wake ni public.
Mbona alimficha nani? Chantel.
Yule sikuwa hakuwa official, yule si alikuwa na Sara, alikuwa na mke wake afunga naye ndoa. Kwa hiyo yule alikuwa ni zile ambazo zatokeaga tu, zile unajua tamaa. Wasanii unaambiwaga kwenye mashow kule wanapoendaga, hata anaenda sehemu, hata na labda Alisi ameenda hata Kahama, ameenda wapi kule, lazima kidogo nahitaji kidogo nipumzike na mtoto, kwa sababu unajikuta show labda ni kesho anafika, kwa mfano kama ile ilivyokuwa Zanzibar, ile ita Zuchu ile homecoming. Maanake walifika juzi. Kwa ile juzi yote anakuwa tafuta location ya watoto wa bichi. Juzi afu show ilikuwa ni jana. Kwa anasema kwamba nani hapa naweza nikawa naye hapa nini, nikaspend naye kala naye bata vizuri. Anatafuta sasa wale ndio unajikutaga sasa unaacha kule mbegu, unaacha watoto. Unaacha watoto kule. Sio kama anakuwa amezamilia kwamba wewe ni
Mwisho siku anakuja kusikia Jux bwana na mtoto Zanzibar.
ana mtoto, ana mtoto wapi? Ana mtoto. Wasanii wako na watoto sana mikoani, wengi sana.
Wengi sana washagaacha watoto kule, sema mtoto alizaga na Jux, lakini sasa yani Aslay nani ataamini kwamba ulizaa na Aslay?
Hata unayemwambia nani ataamini?
Madada unajua wanawashobokeaga sana wasanii. Jamani. Yani kama jua zile afu msanii wenyewe kabisa ya inakuvuta tu huyu. Yani sasa kashalegea mwenyewe. Anakuwa hivyo wana shangwe kama zote pale wana enjoy. Muziki mzuri. Ngoja mwambia dada, unamwambia hata bodyguard yule alikuwa anashangilia shangilia sana yule. Mwambie sasa tujitungie kwenye gari. Hapo na dakika zile.
Ujipata aliyekuwa anashangilia shangilia.
Mwambie yule
Huyo maana unamuona ndo la kiherehere sana huyo.
sana na kama vile ananikubali sana. Yani kamwambia aje kwenye gari hapo, tukamwambia unaitwa na Mbosso hapo. Kwa hiyo Mbosso anakuita kwenye gari. Kweli? Sio kweli, Mbosso anakuita. Kimbia faster. Kwa hiyo unakuta mdada watu anaenda. Kwa hiyo nani Harmonize kachoka. Nakwambia yeye hajaumbwa kuchezea mabinti wa watu. Inaonekana anawachezea chezea sana. Kwa hiyo inafikia point anachoka. Kwa sababu ukiona mtu anasema mimi sijaumbwa kuchezea watoto wa watu, kina Sara, kina Kajala, mara kina Shanteli, mara kina nani. Anahitaji kuwa na mwanamke ambaye atakuwa naye wa maisha yake yote.
Ni mtu ambaye liko single na halina maneno li Diamond.
Useme tu ni kwamba yule jamaa ameshakuwa, ameshabadilika. Yaani system alionaona.
Yeye sijawahi kumuona anazungumzia zungumzia mara niko single sijui nini mara sijui nini.
Yaani sasa hivi hata akiandika yale wanakuwa vile jamaa vipi huyu? Wanaweza kwa sababu sasa hivi ashakuwa mtu mzima. Akianza kusema niko single nateseka, sasa nimechoka mimi kwa single. Sasa jamaa vipi huyu naye? Mtu mzima kabisa na kampuni zake alafu kulalamika lalamika watu wafanyakazi wanaanza kumuonaje sasa? Lakini Harmonize bado yeye miaka 27, miaka 26 bado mdogo sana huyo Charlie, bado mdogo sana. Bado mdogo wetu huyo. Atulie kwanza. Ndio maana bado yeye akiangalia ni pesa ndani, akiangalia kifungu hata madraw kwenye benki, akienda kuangalia pesa za kutosha ndani, pesa zipo. Sasa nafeli wapi mimi? Nafeli wapi jamani? Mbona mambo kila kitu kiko fresh, lakini nakosa mwanamke ambaye ni wa ndoto zangu, mwanamke ambaye nampenda. Diamond alishasema tu kwamba inshallah Idi ijayo nahitaji niwe kwenye ndoa, lakini ifeli kabisa.
Huyo na yeye hapo kidogo hapo.
Yaani waga ni yeye ni straight kwenye ndoa. Ya inshallah Mwenyezi Mungu Idi ijayo njali niwe kwenye ndoa, inshallah Mwenyezi Mungu atabariki. Lakini mwisho wa siku Idi zinazidi kukatika tu, Idi zinakatika. Lakini ndoa hamna. Tunamwombea lakini kwa sababu kilio cha Mkubwa Fella huwa anasema kwamba mwanangu Nasibu naomba uoe. Mara nyingi sana anapofanya interview juzi kati alikuwa anafanya kazi, alikuwa anafanya interview na kipindi cha Mgawani. Kama anasema kwamba hivi namwombea sana mwanangu Nasibu aoe kwa sababu muda unazidi kwenda, halafu ni kijana ana kipato bado yuko single, inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo heshima iongezeke, anaheshimika by the way, lakini heshima iongezeke ni kwa uwe na familia. Kwa hiyo mwanangu namwombea na msi kila siku nampigia simu namwambia aoe. Kwa hiyo ukiona imezidi tatizo kwa mwanamke sio process ya kurupuka tu kuamka. Mwanamke atakiwa uchunguze kwanza. Unaweza ukawa bomu, mwisho wa siku ndio ikaja ikakuangusha kabisa ukafeli katika maisha yako.
Kwa jini. Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.